Kuna bwana mmoja alikuwa mcha Mungu sana, na saa zote kazi yake kumwomba Mungu. Siku moja akapata na mkasa mkubwa. Kama ilivyo mwanadamu, huwezi ukakaa bila kupata na mkasa, haiwezekani hata siku moja. Amekaa kaishafanya kazi yake ya kuvua, amejipumzisha kidogo, kajinyosha kidogo kando kando ya bahari. Kisha likaja joka moja kubwa, likawa limekaa kimya, linangojea namna gani litamfanyia timing ya kuweza kummeza, na lilimkurupusha asimame ili iweze kummeza. Na yule bwana yuko katika istighraqu naum, yuko katika usingizi ambao moja kwa moja haelewi kama kuna kitu gani. Sasa dua ndio utaijua kazi yake. Yeye kwa kuwa anamuomba Mungu na alikuwa hakulala pia mahala pale, ila alimuomba Mungu amuhifadhi na kila shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka askari wa kumlinda yule bwana, anamlinda na kumezwa na jijoka kubwa, chatu kubwa. Akampeleka kiumbe mmoja anaitwa nge, akrab, nge. Yule nge atafika vipi kule? Hawezi kufika kule. Mwenyezi Mungu akamwamrisha aende mahala fulani mbele kidogo, atamkuta chura. Kisha atampanda chura katika mgongo wake. Chura atajisikia kigegezi, atajisikia tabu, ataingia kwenye maji. Kwa hiyo alipompanda chura akaingia katika maji, yeye yule nge yuko juu. Akenda mpaka akafika mahala akatulia yule chura kuona kitu gani kimemsumbua hiki. Kumbe ndiyo nafasi ya nge kuteremka. Akateremka nge akaenda chini kwa chini kwenye majani mpaka akatokea pale mahala alipo yule lile joka kubwa lile chatu. Alipofika akamgonga chini huko. Alipomgonga chini, kwa sababu upande wa chini kuna nyama laini, akamgonga chini. Kumgonga chini chatu akafa, kwa sababu joka lolote kubwa likigongwa na kitu kinachoitwa nge linakufa hapo hapo, sio kesho. Kwa hiyo likafa pale pale. Kisha yule nge akaja taratibu mpaka ile sehemu yake ya chura, akampanda chura. Chura kama kwamba amepewa wahai na Mungu, kama kwamba amuondoshe sasa yule bwana pale, amrudishe sehemu yake ya kawaida toka zamani. Akaingia kwenye maji yule chura, akamfikisha mpaka sehemu yake, akamshusha. Nge akaenda zake, na chura akajiona raha kama kwamba matatizo alikuwa na hisi yatampata yamemtoka. Lakini yale yote yamefanyika kwa ajili ya kumnusuru yule bwana aliyokuwa mcha Mungu na mtu mwenye kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laila wa nahara. Na Mungu ana watu wengi na ana viumbe vingi na ana sampuli nyingi ya kumkinga mtu, na wala akikukinga kwa bidii na kukinga, ana namna yake Mwenyezi Mungu anakupelekea, anakukinga.